Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala alqaumi almujrimin wa usalli wa usallim ala almab'uthi rahmatan lil alamin. Amma ba'd. Wal fajr, naam, Allah anaapa na zama za alfajiri, wa layalin ashrin, na anaapa na masiku 10. Mufassiruna wote wamekwenda kwamba walayalin ashri makusudio yake ni haya masiku ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Na siku zenyewe ukirudi katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama namna ilivyokuja hadithi katika Sahihu al-Bukhari, Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha ubora wake kutokana na hadithi ya Abdullah ibn Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, asema qala Rasulullah, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min ayamin al-amalu as-salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna masiku ambayo al-amalu salihu fiha, matendo mazuri ndani yake, ndani ya masiku hayo matendo mazuri yanakuwa yanapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yanakuwa ni yanalipwa kwa uzuri zaidi kuliko masiku haya ambayo kwamba tulionayo, yani ayyamul ashri, siku 10 za kwanza za Dhulhijja. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba, hakuna masiku katika dunia hii, hakuna masiku ambayo yaliyo bora na yanayopendeza zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na masiku ambayo kwamba amali zake hulipwa kwa wingi na wingi zaidi kama masiku 10 haya ambayo kwamba yanayopatikana kumi la kwanza la Dhulhijja. Masahaba waliposikiliza habari hizo na wanafahamu ya kwamba kuna mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao ndani yake imeteremshwa Qur'ani, ikiwa leo Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja kuzifadhilisha siku hizi 10 kuliko siku za Ramadhani, wakashangaa masahaba, kaifa dhalika ya Rasulullah? Wakaanza kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam baadhi ya maswali ili wanahitajia kufahamu zaidi na zaidi, je, ubora wake na uzito wake ni kushinda amali zote zile ambazo kwamba walikuwa wakitarajia pengine zitakuwa ni bora kuliko masiku haya. Akaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe mjumbe Mwenyezi Mungu, wala aljihadu fi sabilillah, unasemaje ya Rasulullah jihad, mtu kupigana jihad katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, je, haya masiku ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko jihad? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wala aljihadu fi sabilillah, naam, haya masiku ubora wake ni zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yanapendeza zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata ibada na amali ya jihadi. Mtu kutoka katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala malipo yake yako chini kuliko yule ambaye kwamba atakaye kujitahidi na atakaye kujipinda katika siku 10 hizi akafanya amali mzuri. Ahibati alkiram, Mtume sallam akamwambia naam, masiku haya ni bora na yanapendeza zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko jihadi fi sabilillah. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaihusisha na akaitoa jihadi moja ya kipekee ambayo jihadi hiyo inakuwa ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko siku 10 hizi. Akasema illa rajul, isipokuwa mtu huyo kharaja binafsihi, ametoka na nafsi yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa malihi, na akatoka na mali yake kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuenda vitani, ametoka yeye nafsi yake na mali yake. Thumma lam yarji' min dhalika bishay, kisha akawa ni mwenye kwenda kufa huko, asiregee yeye nyumbani wala mali yake asirudi nyumbani. Huyo peke yake ndio mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa anapendeza zaidi na ni bora zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko amali na matendo katika siku 10 hizi. Lakini jihadi zilizobaki zote, matendo katika siku 10 hizi tulizonazo ni bora zaidi kuliko jihadi zilizobakia. Ahibati alkiram, bila kurefusha zaidi, ningelipenda nisimamia hapa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nasiha zitakuwa zikiendelea kwa ajili ya kubainisha fadhila na mambo ambayo kwamba Muislamu atakaniwa azidi kujikaribisha nayo katika siku 10 hizi tulizonazo, bali mambo ambayo kwamba Muislamu atakaniwa ayapambie nayo siku 10 hizi ambazo kwamba tulizonazo, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka katika audio hizo tutazidi kuyafahamu Mengi na mengi na mengi yale ambayo kwamba tutakakuwafikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ila dhalikum alhin, astaudiukum Allah wa as'alu Allah subhanahu wa ta'ala an yanfa'ana bima 'allamana wa an yaj'alana mafatiha lilkhairi maghaliqa lishar, inna rabbi waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.